Shida. Tangu Mwai Kibaki alipoondoka hawajapata nyongeza ya mshahara, wakaanza kuwa na stress, wakaanza kuwa na shida, mpaka wanapigana marisasi kwa sababu ya taabu, na ndio wakaanza kuhangaisha raia wakitafuta kitu kidogo ya kukula. Tumesikizana hawa polisi ndani ya siku 100 tuwaongeze mshahara na marupurupu, wapate kitu kikubwa, wawachane na mambo ya kitu kidogo. Tumekubaliana pia hawa maafisa tumeongea na hawa kuwe wangwana, tukiwapatia mshahara kitu kikubwa, wakuwe marafiki ya raia, wakuwe ni wakulinda biashara, sio kuhangaisha biashara. Tunataka hawa maafisa wakuwe marafiki ya raia. Mwaka ujao tukiwapanga hawa maafisa mtashangaa, tutawapatia Land Cruiser ikiwa imejaa mafuta. Mkipatana na hao usiku, kama umekunywa moja mbili kutafuta usingizi, wakuweke kwa Land Cruiser, wasikupeleke police station, wakupeleke nyumbani kwa bibi yako ukapumzike. Tumekubaliana? Harambee! Harambee! Watu ya Thika mtaamuka mapema. Mtaamuka saa ngapi? Saa ngapi? Saa 2 mtachelewa. Wacha nimwambie nyinyi vile maneno tumepanga. Unajua adui yetu kwa hii uchaguzi ni wawili. Adui wa kwanza ni shetani mwenyewe. Adui ya pili ni mzee wa kitendawili. Sasa tumekubaliana tuamuke kabla ya shetani kuamuka. Na huyu shetani tumeambiwa na wanabii anaamuka saa 10:30, kwa hivyo tuamuke masaa 2 mbele yake, tuamuke saa 7:30. Alafu hii mzee ya kuzimia, kwa sababu ni mtu ya usingizi, ni mtu ya kung'orota, anaamuka saa 5. Tukishaamuka saa 7 tuanze kupiga saa 10 na saa 12. Hii mzee ya kuzimia akiamuka saa 5 akuta tumepiga kura na uchaguzi umeisha na William Ruto ameingia State House. Tumekubaliana? Harambee! Ya mwisho, huyu mzee ya kuzimia ametusi sisi. Ate nyinyi mnavaa nguo ya maiti watu ya mtumba. Si hiyo ni matusi? Si watu ya Thika mnavaa mtumba? Watu wangapi hapa wanavaa mtumba, wanavaa mtumba, wanavaa mtumba? Sasa mnajua pia bibi ya huyu mzee ya kitendawili ameanza kuuzia sisi uoga ati ya kwamba bwana yake akiwa rais atafunga makanisa. Mimi nataka nikuambie bwana Kitendawili, hakuna makanisa utafunga, hakuna mtumba utapiga marufuku, kwa sababu hutakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kamwe milele na milele. Tumekubaliana? Sasa nyinyi watu ya Thika, mkisikia hii mzee ya kitendawili akiongea, ni uzee ama ni kuchanganyikiwa? Ni uzee ama ni kuchanganyikiwa? Mnataka tumalizie aende? Ya mwisho, tumesikia rais wetu akilalamika ati tumemwambia amalize aende. Rais Uhuru Kenyatta, sio sisi tunakuambia umalize uende, ni katiba ya Jamhuri ya Kenya inasema uende nyumbani. Pia wananchi wamechoka na bei ya kila kitu, wananchi wenyewe ndio wanasema umalize afanye nini? Wangapi wanasema Uhuru amalize aende? Uhuru amalize aende. Harambee! Huyu mrembo Alice Ng'ang'a mtashikilia yeye? Mtamshikilia? Alice Ng'ang'a aingie asiingie? Aingie asiingie?
Aingie.
Anatosha hatoshi?
Anatosha.
Wacha tuone kura Alice Ng'ang'a, kura Alice Ng'ang'a.
Haya, wacha nimuite Kimani wa Ichung'wah. Weka. Mumeamua.